Kwanza, IMDb ni mtandao wa kimataifa wa filamu ambapo wanaofanikiwa kuingia kule ni mastaa duniani ambao wamefanya kazi kubwa. Mimi na Mjeshi tumefanikiwa kuingia huko, yani director ametusajili huko kutokana na kazi yetu ambayo tumeifanya. Unajua hata yeye mwenyewe yuko huko. Kwa hiyo Watanzania wasizani kama labda ni dili au ni nini, no, lakini tu ukishajisajili kule unajulikana wewe ni msanii wa kimataifa. Mimi yani unajulikana na mastaa wote wa dunia, kwa sababu ukishaingia kule watu watahitaji kujua huyu ni nani, mbona kaingia. So mastaa wataingia, wataanza kukuangalia umefanya nini, yani details zako zote, historia yako, kila kitu chako kinakuwa. Kwa kule kuna mambo mazuri ya ambayo tumeyaweka kule. So kama mtu anahitaji kujua IMDb ni nini, anaweza akaingia kule akaangalia, akaingia kwenye peji ya Sema au kwenye peji yangu ya Bwana Mjeshi, akaingia kule akasoma maelezo ya. Kuna mambo mazuri tu kule ambayo siwezi kuyataja, lakini hivi karibuni mashabiki watayaona na kila mtu ataona, lakini sisi tumeshatambuliwa kwamba ni mastaa wa dunia kwa sababu tumeshaingia kule.
Sawa, okay. Na kwenye kujisajili mlitumia fedha?
Actually aliyetusajili ni director, alituambia tu kwamba mkishaingia IMDb mtajulikana ni mastaa. Kikweli hata sijui kama ametumia pesa au la, but mimi ninachojua ni mtandao tu, yani kama mitandao mingine, but wanaoingia kule ni wale mastaa ambao wamefanya filamu ambazo zikatambuliwa kwamba ni za kimataifa na zenye ubora. Kwa hiyo sisi tumeingia kule kutokana na kazi ambayo tumeifanya Sema, ile movie yetu ambayo inakuja hivi karibuni, kwa sababu ni kazi ya kimataifa na hiyo itaenda kimataifa zaidi. That's why director ametusajili kule ili tutambulike, yani kidunia. Yani faida ambayo tutakaoipata, faida ni nyingi actually, naweza nikasema hivyo, kwa sababu kwanza kuingia tu kule mimi naweza nikasema ni faida kubwa sana, ambapo yani kuingia kule wengine mpaka mtu anakuwa na ndoto labda kuingia kule, yani kutambulika tu IMDb, yani ni kwamba ni faida, na zingine ambazo zitakuwa zinakuja tukiendelea kufanya kazi. Unajua kutambulika na watu wa dunia, yani wa kimataifa, wasanii wa kimataifa, hiyo ndio naweza nikasema kwamba hiyo ni faida, kwa sababu mtu akihitaji kukujua labda ni star fulani, hawezi kusema kwamba anahitaji kukujua, lakini tu atakuona kule, ataanza kuangalia details zako, umefanya nini. So faida ambayo unaweza kaipata labda na akishaiona ile movie na kila kitu chako, atasema huyu nani, maybe ngoja nifanye naye kazi. Anaweza hata akafanya naye kazi, kwa sababu tayari umeshatambulika na kila kitu chako kiko kule na kazi zako tayari kashaziona, na akishaona kwamba umefanya kazi ya ubora zaidi, atakuwa na ile shauku ya kuhitaji labda kufanya na wewe kazi.
Okay, lakini sio kwamba kuna masuala labda mtakuwa mnalipwa au kwa namna nyingine mkitoa kazi mkiweka mnaingiza fedha, ni sehemu tu ya nyinyi kama kuonyesha kazi zenu, kujitangaza na kuweka profile yenu, si ndio?
Yeah. Yaani kwenye masuala ya fedha au ya nini, hayo bado siwezi kuyasemea sana kwa sababu sijayajua kiundani zaidi. Ninachokiweza kukielezea ni hicho tu, ambapo kwamba kuna vitu vizuri, mambo mazuri. Kama ikitokea kwamba kuna mambo ya fedha na nini, hayo mengine naweza nikaelezea, lakini nielezea tu kutokana na wewe mimi ambavyo najua leo kwamba mimi tayari nimeshajulikana kitaifa, kwa sababu kimataifa mimi, kwa sababu tayari nimeshaingia kule, kwa hiyo hicho ndicho ninachokijua zaidi.
Okay, kuna mastaa wengine labda wa movie wa Tanzania mnafahamu hapo kule?
No, kwa mastaa hapa ambaye najua kwamba yuko kule ni Idris Sultani au mastaa wengine, yani sijawaona. Niliyempata tu kule kwa haraka ni Idris, lakini hawa wengine Bongo Movie na sijawaona, kwa sababu ukishaingia kule yani sio rahisi, yani kuingia kule sio rahisi, kwa sababu aliyetuingiza director pia mwenyewe ameshaingia, kwa sababu amefanya ile kazi ya studio, ameshiriki ya wazungu huko, so yeye mwenyewe ana uzoefu na hivyo vitu, na sisi tukaingia kutoka tumefanya kazi kubwa.
Sawa. Sawa, tumalizie tofauti na hilo. Tumeona mmeposti kwamba trailer ya Sema, ya movie yenu mpya ya Sema, inatoka hivi karibuni. Je, lini rasmi mtaiachia na itakuwa kwa mfumo upi? Labda mtalipisha watu kwenda kuitazama au mtazindua kwa namna gani?
Trailer itatoka hivi karibuni, kwenye hii wiki tunaweza tukaitoa trailer, na hatuwezi kulipisha watu waje labda kuitazama, no, tutaita tu watu waje kuitazama. Uzinduzi wa trailer tutaufanyia tu hapa hapa Timamu, lakini filamu yenyewe itazinduliwa tu Kenya. Na vile vile kuna mambo mazuri ambapo hii filamu pia tutaenda ngoja nisiseme mengine, nifanye maelezo hayo makubwa, lakini tuna nani trailer yake tutaizindua kwenye hizi wiki hizi mbili ambazo ziko mbele yetu, ndio tutazindua.
Okay.
Lakini uzinduzi rasmi kama tulivyosema mwanzo utaanzia Kenya, alafu tunafuata Tanzania, alafu Marekani.
Na okay, sawa, tumalize.
Yeah.
Kuna siku nilikuona umemposti Mama Ashura, vipi amesharudi kazini rasmi? Maana msema hamna tatizo.
Mama Ashura yupo, Mama Ashura yupo, siwezi nikasema hayupo.
Kasharudi kazini?
Mama Ashura yupo kazini siku zote kama ninavyosemaga, lakini tunajua kama management imeamua labda hivi, lazima upate management inavyotaka.
Rasmi lini ataanza kuonekana?
Mimi siwezi kusema siku rasmi kwa sababu meneja yake naye ndo anaojuana, kwa hiyo mimi sijui. Wao ndo wanaopangiana kwamba labda wewe utaonekana siku hii au fulani, kwa sababu mtu anapokosea kwenye management lazima maybe upewe adhabu. Kwa hiyo sasa meneja ndo atakayeamua, yeye na meneja yake.
Sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Kwenye uzinduzi ila wa movie ya Sema atakuwepo au kwenye trailer itakavyozinduliwa, si ndio?
Yeah, atakuwepo.
Haya bwana, asante sana bwana, lakini pia hongera sana wewe na Bwana Mjeshi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Asanteni pia kwa kutusapoti.
Haya.